Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika wamemsimamisha ama kumfungia mechi 8 kocha mkuu wa Taifa Stars. Baada ya hapo pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wakachukua maamuzi hayo hayo ya kumfungia na kumsimamisha kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema mkataba Adel Amrouche na TFF unamalizika rasmi mwezi Machi mwaka huu, ambapo ndiyo itakuwa mwisho wa kifungo cha mechi 8 ambazo amefungiwa na CAF kusimama kama kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania. Kimsingi CAF wamerainishia TFF kumfukuza Adel Amrouche. Naona kuna watu wanasema oh, shindeni sasa na hao kina Mgunda na Morocco. Hata sisi hatukumtuma Adel Amrouche akamfunge Morocco wala akavuke group stage. Tunataka wachezaji wetu wafurahie tena kuchezea taifa lao na sio kucheza ile mradi tu. Tunataka Charles M'Mombwa ambaye hii ni AFCON yake ya kwanza ajifunze kwamba na Samatta na sio kinyume chake. Tunataka wachezaji wacheze kwa uwezo, sio kwa sababu unataka kumsainisha kwenye agency zako ndio maana unampa muda wa kutosha na kuwaweka wachezaji ambao ni bora zaidi yake kwenye benchi. Tunataka tuone angalau timu inabadilika kutoka ile ya kwenye kufuzu na hii ya kwenye mashindano. Not is that too much to ask? Kwani kuna haja ya kuendelea kuuliza Adel Amrouche amefanya gani makubwa? Kuna watu wameenda mbali zaidi, wanasema Adel Amrouche amewasema Waarabu ukweli na ndio maana wameamua kumchukulia sheria. Na hatimaye kwa baadhi ya Watanzania ambao hawajui nini wanachokisema, wanaamua kukaa upande wa Adel Amrouche kwamba yeye amesimamia kusema ukweli, ndio maana akasimamishwa na TFF wamemsimamisha. Je, kuna nini ndani ya sakata hili ambalo linazidi kutrendi na kushika kasi katika mitandao ya kijamii kuhusu Taifa Stars ikiwa